Ambayo tunapita kuzungumza huko kwa wananchi, tunapita kuzungumzia swala zima la ukatili wa kijinsia, kuporomoka kwa maadili. Kama mnavyojua nchi yetu na hali halisi tulionayo, maadili yameporomoka. Tumeacha, tumejisahau, hatulei watoto katika maadili yaliyokusudiwa ambayo sisi watu wa zamani tulilelewa na wazazi wetu. Tumeacha watoto sasa hivi wanajilea wenyewe. Tumeacha watoto wanalelewa na utandawazi, jambo ambalo ni hatari kweli kweli. Na ndio maana kupungukiwa kwa maadili ndio kumeleta sasa unyanyasaji na ukatili kwa wanawake pamoja na watoto. Kwa hiyo tunapita kuwasisitiza na kuwakumbusha wenzetu, hebu turejee tumuogope Mwenyezi Mungu, hasa sisi wenye rika lile la zamani. Turudi tuongee na vijana wetu, tuwaeleze yale mambo mazuri ambayo tulikuwa tunaambiwa sisi na wazazi wetu, ili kutusudi watoto hawa warudi katika mstari ulio sahihi. Sasa hivi mambo yamekuwa ni tafrani. Mtoto wa mwenzio huwezi kumtuma sasa hivi atakujibu jambo utashangaa. Mtoto wa mwenzio sasa hivi atakutana naye hapo akusalimii, wapishana naye tu. Mtoto wa mwenzio sasa hivi aweze kukupokea hata umekuta una mzigo, hakupokei. Wakati zamani tulikuwa tunaweza kumkuta mzee, unampokea mzigo ule, waongozana naye. Ukifika hapo mbele, kama wewe ulikuwa unakwenda sehemu nyingine, unamwambia mzee, mimi naishia hapa, naelekea huku, wakabidhi mzigo. Leo mtoto wa nani anafanya vitendo vya namna hiyo? Tumejisahau wapi ndugu zangu? Hebu turejee kuwalea watoto wetu katika misingi bora. Tuache kuwalea watoto wetu, maana sasa hivi wote tumekuwa ni wazungu. Tumekuwa ni wazungu, tumeondokana kabisa na uhalisia wetu wa Kiafrika, wa mila na desturi zetu zile nzuri ambazo tulizokuwa tunazifanya. Mambo mengine ambayo tunayazungumzia ni masuala ya mikopo ya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Tunatambua kwamba Mheshimiwa Rais alistopisha mikopo hiyo baada ya kuona ilikuwa ina sintofahamu, ilikuwa inakopeshwa inakwenda kwa watu wengine sio walengwa, alafu hairejeshwi. Sasa aliweka utaratibu mzuri kwa kumwagiza waziri wa TAMISEMI kwamba anaye utaratibu mzuri wa kuhakikisha mikopo ile inakwenda kuwafikia walengwa. Kwa hiyo sasa imeshafunguliwa kuanzia mwezi wa 7 huu, mikopo ile itaendelea kukopeshwa na halmashauri yetu ili tuwapunguzie kina mama adha za mikopo ile ya ujinga uishi, ya mwendo kasi, ya kausha damu. Wakina mama wanapata tabu, ndoa zinaharibika kwa kukimbia kutokana na kushindwa kurejesha ile mikopo. Ni mikopo ambayo anaruhusiwa kukopa hata mtu mmoja mmoja. Mnaweza mkakopa kikundi au anaweza kukopa mtu mmoja. La msingi ni kurejesha, sio kwamba umekopesha basi unaondoka nao, hapana. Sasa tunapita tuje tuwahabarishe wanawake wenzetu, tunapita tuwahabarishe vijana na watu wenye ulemavu kwamba tayari suala la mikopo ile imerejea ili waweze kukopa. Cha msingi zaidi, mkuu wa wilaya, wenzetu hao maafisa maendeleo ya jamii wahakikishe kwamba wanawapatia mafunzo kwanza wale wote ambao watakuwa wameomba kukopa mikopo hiyo, ili waelewe namna ya kuzitumia zile fedha. Mkiwaacha kope tu hivi hivi, wakina mama hao wanahangaika na zile pesa. Anaweza akapata asiende kufanyia biashara akahangaika nayo, maana sasa zaidi ya kukopa milioni 1 haijawahi kutokea hiyo. Anahangaika nayo, anakimbilia huku, mara kimbilia huku, mara aende akatafute kanga imeandikwa kipende chako kwa ajili ya mmeo. CCM oyee!
Na huku Usukumani nina experience pia, na ndio maana hili nishati ya kupikia pamoja na ajenda zote, nikiwa kwenye mikutano yangu nalisisitiza sana. Ninalisisitiza kwa sababu mauaji mengi ya vikongwe hasa kina mama wanasema macho ni mekundu. Huwa nawauliza tu wananchi wenzangu wa Misungwi, ni bibi gani hapa tokea usichana wake aliwahi kutumia gesi ama umeme? Nishati yake kubwa ni mkaa, kuni, akibadilisha sana ni kinyesi cha ng'ombe. Sasa moshi ule unakwenda wapi? Unaishia kwenye macho. Mwisho wa siku msichana yule wa zamani akizeeka lazima macho yake yatabadilika rangi. Kwa naendelea kuwaelimisha wananchi kwamba tuhame kwenye nishati mbadala. Tutaona kama wasichana wa leo wakizeeka na wao watakuwa na macho yaliyobadilika rangi na kuja kuambiwa kwamba wao ni wachawi. Na huwa naenda mbali, Mheshimiwa Mwenyekiti, naambiwa kama hao wazee ni wachawi, hata mimi DC wao ni mchawi mtarajiwa.
Kwa sababu ya hilo, lakini tunahimiza, lakini tunayo kampuni kubwa, kiwanda kikubwa cha gesi kipo pale maeneo ya Usagara ambacho kinazalisha gesi, lakini tuna vikundi vya kina mama ambavyo kila mwezi vinazalisha zaidi ya majiko 500 sanifu ambayo ni rafiki kwa mazingira. Lakini tunaendelea na uhifadhi wa mazingira, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo serikali inasema tukabiliane na mabadiliko ya tabia ya nchi, na ninaendelea kuwakumbusha wananchi wenzangu wa Misungwi, tunaendelea kupanda miti na mpaka tunapofikia sasa tumeshapanda miti 1,400,000, lakini tunaendelea kukumbushana, tusipobadilisha tabia, msamiati wa mabadiliko ya tabia ya nchi hauwezi kubadilika. Tunapaswa sisi binadamu tubadilishe tabia ya kuharibu vyanzo vya maji na mazingira, kwa maana ya jumla tuache kufanya shughuli za kibinadamu katika maeneo yasiyoruhusiwa, ili basi tuweze kutunza mazingira yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ukurasa huu pia kuna hali ya barabara kama ambavyo tumesema tunazo kilomita 927.54, lakini katika hizo sisi Misungwi kwa maana ya TARURA tuna kilomita 2 tu za kiwango cha lami, zilizobaki ni kiwango cha changarawe na zingine ni za udongo.
Chatanda.